Naam, bila shaka hujambo, ni kukaribisha katika Mshike Mshike. Mimi ni Akida Kilango. Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuizawadia timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars shilingi bilioni 1 endapo watatwaa ubingwa wa CHAN. Hayo yamethibitishwa mapema hii leo na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Waziri Kabudi pia amethibitisha kuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa atakuwa mgeni rasmi wakati wa mechi ya ufunguzi Agosti 2 uwanjani hapo.
Naomba niutangazie umma wa Tanzania kuwa katika kuchagiza hamasa kwa timu yetu ya taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya donge nono la fedha za Kitanzania shilingi bilioni, sio milioni, bilioni, yani mabii, bilioni 1 kwa vijana wetu wa Taifa Stars iwapo watafanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CHAN 2024. Mcheza kwao, mcheza kwao, na yeye ameamua kuwatuza wakifikia na naamini watafikia kutwaa kombe hili shilingi bilioni 1 kwa ndio itakuwa zawadi yao
Naam, ni Palamagamba Kabudi huyo waziri mwenye dhamana ya michezo akizungumza kuhusiana na hilo la bilioni 1. Na sasa tugeukie habari nyingine, lakini bado tukiwa katika mlengo huo, katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amepigilia msumari kuhusiana na uwepo wa goli la mama kwenye michuano hii ya CHAN, ambapo kwa mara ya kwanza kiasi kikubwa kimeahidiwa kwa Taifa Stars kama sehemu ya kuwaunga mkono.
Goli la mama kama kawaida kwenye hatua hii, goli moja mama atakuwa analinunua kwa shilingi milioni 10. Kwa hiyo Taifa Stars kwenye hatua za mwanzoni goli moja milioni 10, wakifika nusu fainali goli moja milioni 20. Fainali mzigo ameutangaza Mheshimiwa Waziri hapo. Sawa jamani? Kwa hiyo haya yatahusu goli la mama litahusu mechi zingine zote hadi kufika wakifika nusu fainali, fainali yenyewe ubingwa au hamkuipata vizuri?
na bilioni.
Wakifika nusu fainali milioni ngapi? 200. Wakicheza fainali shilingi ngapi? 500. Ubingwa, wakipata ubingwa bilioni hii.
Kufahamisha lingine ni kwamba nao baadhi ya wajasiriamali na wadau mbalimbali nchini hawakuacha kueleza namna wanavyofurahia ujio wa michuano ya CHAN. Mwenzetu Omari Suleiman amepita mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam kuzungumza nao na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni Mbezi jijini Dar es Salaam, shughuli mbalimbali za wanadamu kujipatia mkate wao wa kila siku zikiendelea, na hii yote ni kuelekea katika michuano ya CHAN ambapo tarehe 2 Agosti timu ya taifa ya Tanzania itawakaribisha timu ya taifa ya Burkina Faso katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumepata wasaa wa kufika na kuweza kuzungumza na Watanzania mbalimbali wakieleza furaha yao baada ya mashindano haya kufanyika katika nchi ya Tanzania.
Cha kwanza kabisa, faida kwa Tanzania ni kwanza tunalipa jina kubwa Tanzania. Vile vile kwa sisi wafanyabiashara tunapata faida kubwa kwa kusafirisha abiria kuwapeleka sehemu nyingine mbalimbali kama kwenda kuangalia mpira.
Tununue jezi kwa wingi ili tujue kwamba timu yetu na changanyika nacho kitu.
Kwa siku hiyo naomba siku tunapoanza tu, na kuomba kama ni Mtanzania unasikia kwa siku ya leo, na kuomba jitahidi sana, jitahidi sana. Uwe hakikisha umevaa nembo ya Tanzania. Ninapoona mgeni anaingia nchini Tanzania, anaona kabisa taifa nililoingia mimi ni sehemu sahihi ambayo nimefika mimi.
Haya mashindano yatatunufaisha sana sisi wafanyabiashara kwa sababu kutakuwa na wageni mbalimbali ambao watatokea nchi mbalimbali kuja Tanzania kwa ajili ya haya mashindano.
Ni bango maalum lililopo barabara ya Kenyatta, barabara inayoelekea katika ufukwe wa Koko, na hii yote ni kuanikiza na kuchagiza maandalizi ya michuano ya CHAN inayotarajiwa kufanyika Agasti 2 jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Michezo yote hiyo itakuwa mubashara kupitia chaneli za Azam TV. Nikiripoti kutokea hapa, mimi Nomar Suleiman wa Azam Sports.
Naam, baada ya kupata ripoti hiyo kutoka kwa mwenzetu Omari Suleiman, muda huu ni kupitishe katika maoni mitandaoni. Swali letu siku ya leo lilikuwa likihoji Taifa Stars yaahidiwa shilingi bilioni 1 ikitwaa ubingwa wa CHAN 2024. Vipi?
Kombe tunalo na tunatamba nalo. Swali lilikuwa likihoji hivyo, lakini sasa tutazame kile ambacho umeweza kutuandikia, nikianza na ukurasa wetu wa Instagram. Huyu ni Saidi Juma anasema kwa ubora wa ligi yetu namba 4 Afrika na wachezaji tulionao, naiona Taifa Stars ikichukua ubingwa mapema. Azam TV mmetuheshimisha. Amehitimisha hivyo. Lakini Chasa Fikiri anasema hii motisha ya Mheshimiwa Rais itaongeza sana upambanaji, naiona Stars ikifika nusu fainali. Pia na shauri kuwe na goli la mama kwenye mechi za ushindi. Amehitimisha hivyo. Lakini huyu ni Busongo wa Nanda Mbogo Geita anasema hii ni motisha nzuri sana kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, naamini Stars itapambana sana na kombe litabaki Tanzania. Haya ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia Instagram, lakini sasa tutazame kupitia Facebook. Huyu ni Kisena Kazungu, mkazi wa Mwamnange Kaliua, Tabora. Anasema kwa upande wangu Mama Samia ni mpenda michezo, ila anaomba wachezaji wajitume kama alivyojituma mama kutoa pesa, maana kuna sehemu nyingi pa kuzipeleka pesa hizo, ila kaamua kuwaamini wachezaji. Asante mama kwa moyo wa upendo. Lakini Dani Mtipula anasema uhakika upo endapo wachezaji wetu wakiacha ubinafsi, Tanzania tuna uwezo wa kuchukua kombe kikubwa. Wafuate maelekezo ya mwalimu atakayowapa na kujituma kwa bidii zote ili kuijenga Tanzania. Lakini Mzindu Saidi anasema shida sio ahadi, kikubwa ni timu kupata maandalizi bora ikiwemo mechi za kutosha, na Watanzania waiunge mkono timu yao, na shauri waachane na Usimba na Uyanga mitandaoni, maana Afrika nzima macho yote yako Tanzania, Kenya na Uganda. Haya ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia Facebook, lakini sasa nitazame kile ambacho umetuandikia kupitia X. Huyu ni Emmanuel A. Mtinya anasema binafsi Tanzania inayo nafasi ya kutoa kombe, lakini haitakuwa rahisi. Tukidhibiti presha ya nyumbani, kujiamini na kujifunza kutokana na makosa ya zamani, basi tunaweza kulishikilia kombe na kweli tukatamba nalo. Ahmed Hamisi anasema ahadi ya bilioni 1 ni ya kuvutia, lakini inaweza kuwa shinikizo kwa wachezaji badala ya motisha. Tungewekeza zaidi kwenye maandalizi ya muda mrefu, miundombinu ya soka na kukuza vipaji vya ndani. Lakini Hamadi Saidi wa Kigamboni anasema Tanzania inayo nafasi ya kutwaa kombe la CHAN kwani inacheza ardhi ya nyumbani na mazingira yameshazoeleka kwa wachezaji, hivyo ni wao kujituma kwa hali na mali. Na kwa komenti hizi, pasi na shaka kama swali ambalo lilikuwa likisema kombe tunalo na yawezekana tukatamba nalo. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Akida Kilango. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali pamoja na ofisa habari wa Tabora United Christina Mwagala wameendelea kuwahamasisha na kuwaita Watanzania kuiunga mkono Taifa Stars kuelekea michuano ya CHAN.
Lazima tuoneshe Watanzania, tuoneshe wachezaji wetu ya kwamba wako nyumbani kwao, wapo katika ardhi ya kwao, kwa sisi kwenda kwa wingi uwanjani. Kila tutakapokuwa tunacheza, maana Mtanzania, hakikisha unaacha shughuli zako, unakuja uwanjani kuiunga mkono timu yako ya taifa ya Tanzania. Hakuna kitu chenye thamani zaidi kama wewe kuwa Mtanzania. Hakuna kitu bora zaidi na kitu cha maana zaidi kama wewe kuwa Mtanzania. Lakini haitoshi tu wewe kuwa Mtanzania, lazima utuoneshe kwa vitendo wewe ni Mtanzania wa aina gani, na Utanzania wako uko sehemu nyingi ya kuonesha, lakini kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 8 Utanzania wako unaonekana kwa wewe kuvaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania na kuja uwanjani Benjamin Mkapa kuja kutuonesha wewe ni Mtanzania wa aina gani.
Sisi ndio hosti wa hii michuano, lakini pia sisi ndio ambao tukio kubwa la ufunguzi linafanyika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni siku ya Jumapili. Ninaamini asubuhi tunakwenda kanisani wote kwenda kusali, lakini baada ya hapo tunaanza safari ya kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini hapa Mbezi Magufuli hapa tukijiorganize hapa, tukichukua kosta zetu kama 10 20 hivi, tukachanga hapa pamoja, tukaondoka tumevaa jezi zetu za timu ya taifa, Na bendera zetu za taifa, tukapita barabara hii moja kwa moja mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini hata wageni ambao wametoka huko mataifa mbalimbali kuja kushuhudia ufunguzi, lakini kuja kuishuhudia Taifa Stars ikimchapa Burkina Faso, kila mmoja lazima wataondoka na historia.
Naam, Christina Mwagala huyo pamoja na Ahmed Ali wakitoa hamasa kuelekea katika michuano hiyo ya CHAN. Najua wajua, lakini tunaendelea kukumbushana kuwa kiingilio cha chini kabisa cha kushuhudia michuano ya CHAN ni shilingi 2000. Kwa mashabiki hapa Tanzania, kwao ni fursa ya kwenda kufurahia burudani ya kabumbu na kutumia uzalendo walionao wakihimizana kwenda viwanjani kwa wingi.
Kiingilio 2000. Ila kwenye mambo mengine si VIP mimi sifahamu kidogo. Lazima niseme kitu ambacho sikijui. Lakini najua ni shilingi 2000. Sisi raia 2000 tupo, si ndio bwana? Kama kawaida. Kwa hiyo Watanzania wajitokeze kwa pamoja. Hii ni timu yetu. Au tumuone Fei Toto pale anacheza mpira. Tumuone Kibu nasikia hajarudi. Atarudi tu, atakuja Kibu. Kwa hiyo sasa mambo kama haya lazima tushiriki pamoja, tutie hamasa. Huu ndio Tanzania.
Tunaomba tuwakilishe, na hata jirani yangu nitamwambia asubuhi tarehe 2 naomba awai mapema, na mimi kwanza namchukua mwenyewe mpaka waifu wangu, tuko uwanjani wote kuwakilisha.
Game itaanza tarehe 2 mwezi wa 8. Tanzania kiingilio 2000 unakosaje? Tuje tukaishangilie timu yetu, tukaisapoti Tanzania. Kiingilio 2000 tusikose.
Hii haina mtu sio kusema mimi Yanga, hii haina kusema mimi si Simba. Hiyo ni shirikisho toka katika taifa letu.
Kiingilio ni 2000 tu, na hiyo 2000 ni hela ambayo hata unaweza, yani ni hela ya chai, tunasema ni hela ya chai. Kwanza kwetu sisi tunasema ni hela ya vocha tu. Kwa hiyo cha kujitahidi sana tuoneshane nguvu na umoja. Sisi ndio Watanzania, tunawakaribisha, karibuni sana.
Naam, ni mashabiki wa soka hao. Tuelekee sasa mkoani Tabora ambapo mkuu wa mkoa huo Paul Chacha ameahidi kuwasafirisha mashabiki wa soka kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ufunguzi Agosti 2 kati ya wenyeji Tanzania dhidi ya Burkina Faso uwanja wa Benjamin Mkapa. Chacha ametoa ahadi hiyo jioni ya leo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Kwanza, kitendo cha rais kusema atatoa zawadi kiasi hicho, hayo ni maelekezo, sio lazima yawe kwa maandishi. Sisi kama mkoa tumejiandaa, mashabiki wote watakaojitokeza kwenda kuishabikia timu ya taifa tutawasafirisha bure kwenda na kurudi. Wito wangu ni kwamba wajitokeze, na kama tungekuwa tuna kaunti, inawezekana kabisa Tabora tukapeleka mashabiki wengi kuliko mikoa mingine yote, kwa sababu sisi kama nilivyotangulia kuambieni kwamba TFF wameonyesha mkoa wa pili ukiacha uwanja wa taifa wa Mkapa, uwanja unaofuata ni Ali Hassan Mwinyi wa Tabora. Kwa maana yake tunao mashabiki wanaopenda mpira, na mimi nawaambia mashabiki wetu wa mkoa wa Tabora ambao watakuwa tayari kwenda kuishabikia na kuishangilia timu yetu ya taifa, tutawasafirisha bure na tutawarudisha bure. Wao wajiandae na wajitokeze popote watakapokuwa, wao waseme tu, tutahakikisha wanafika hapa mjini na tutaweka mabasi ya kutosha kwa accommodate wote kwenda huko na kuwarudisha.
Mashabiki wa Yanga tawi la Kayenzo Ndogo wilayani Magu mkoani Mwanza wameanza maandalizi ya safari kuelekea jijini Dar es Salaam kushuhudia ufunguzi wa michuano ya CHAN, huku wakieleza matumaini yao kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuibuka na ushindi dhidi ya Burkina Faso. Innocent Alois kutoka Mwanza ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maandalizi ya safari ya wanakanisa ndogo yameanzia hapa kituo cha afya Kisesa.
Tumekuja kufanya usafi kwenye hospitali yetu kutimiza lile neno kwamba hii ni timu ya wananchi.
Na hapa tulipo tupo kwa ajili ya ushindi na ushabiki wa Taifa Stars.
Usafi wa mazingira na baadaye kuwajulia hali wagonjwa kwa kidogo mkononi.
Lakini pia wamepita na kuwapatia wagonjwa misaada mbalimbali ikiwemo pamoja na faraja, wameweza kuwapatia sabuni, wameweza kuwapatia maji na mahitaji muhimu ambayo kwa kweli kwa wanahitaji.
Wanasema hii ni sadaka kuiombea ushindi Taifa Stars.
Kwa hiyo sisi pia kama tawi la kona ya Kaenze tayari tumeshapewa mwaliko na mkuu wa mkoa wa Mwanza, tukasema tunaenda. Hapa unavyowaona watu hawa hapa humu kuna miongoni mwa watu zaidi ya 50 tayari kwa kwenda Dar es Salaam. Hiyo yote inaonyesha namna gani wanaipenda nchi yao.
Ni kama tumeomba mibaraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili tukiingia pale uwanjani, yani ni kupasua tu, tutawagongesha sana.
Kwa tukio ambalo tumelifanya ni tukio kwamba linaashiria ushindi wetu wa timu ya taifa Ambao tutakwenda kukutana na timu pinzani wenzetu. Kwa hiyo mimi nikuondoe wasiwasi kwamba sisi hii ni hatua ya kwanza ambayo tumeifanya.
Wanaamini kuwa atoaye huongezewa. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Na mtuelekee sasa kule Karatu. Mashindano ya CECAFA Three Nations yameendelea katika dimba la Black Rhino kwa Uganda kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Senegal, mchezo uliopigwa leo jioni. Mabao ya Uganda yamewekwa kambani na Arnold Odong dakika ya 64 na bao la pili likiandikwa dakika ya 67 ya mchezo kupitia mkwaju wa penalti uliowekwa kambani na Patrick Kakande. Kwa upande wa bao la kufuta machozi la Senegal limefungwa katika dakika 87, mfungaji akiwa ni Serge Cotier. Mwenzetu Kennedy Moses anakuja na taarifa ya kina.
Naam, imekuwa ni siku nyingine bora sana ambayo Uganda wamekamilisha mchezo wao wa pili wa michuano hii ya CECAFA Three Nations Tournament kwa ushindi wa magoli 2-1. Lakini je, zilikuwa ni dakika 90 za aina gani?
Donc nous, on reste focus sur notre objectif. On est arrivé hier. Ce qu'on recherchait, c'est de mettre les garçons en
Ulikuwa ni mchezo mzuri na malengo ya mashindano haya ni kuwaleta wachezaji waweze kucheza wakiwa na ari. Tutatazama hali yao itakavyokuwa katika mchezo utakaofuata.
Encore une fois, l'objectif de ce match-là, c'était clair au départ que nous, on vient pour mettre de l'oxygène dans le jeu parce qu'on est arrivé hier et on sait que la Tanzanie est en altitude.
Nimeridhishwa na matokeo tuliyoyapata kwa sababu nilichokuwa nakitazama katika mchezo wa leo ni kuwarudisha wachezaji wangu mchezoni na wala si kupata ushindi.
Forcément, les garçons auront quelques soucis sur le plan physiologique, autrement dit, pour s'adapter à jouer un match comme ça après 24 heures.
Na mabadiliko tulifanya kweli kwa mchezo wetu hii ya pili, tulikuwa tunataka kushinda juu mchezo wetu ya kwanza tulishindwa na Tanzania. Tulikuwa tunafaa kufanya na bidii kuona ati tunashinda mpira ya leo, na tulikuwa tunataka kuona kila mchezaji ana uwezo kuona ati tunaweza kupata ushindi leo. Ilikuja vizuri ati kila mchezaji tulimpatia saa muda ya kucheza aliifanyisha, na hivyo tumeshapata kitu mwenye tulikuwa tunataka.
Fursa mbalimbali na namna ambavyo wamenufaika na kuwepo kwa michuano hii ambayo ni kama maandalizi kuelekea CHAN.
Mechi hizo mbili zilikuwa tofauti kabisa kwa sababu zilihusisha wachezaji tofauti waliokuwa wameanza na pia zilikuwa sehemu ya maandalizi ya mashindano. Kwa hiyo tuliingia kwenye kila mechi kwa mbinu tofauti kulingana na mikakati tofauti ya makocha. Mimi pekee ndiye mchezaji niliyebaki kutoka katika mashindano ya Algeria, na sasa tuna kikosi kipya ambacho kinahitaji muunganiko na hatimaye kufanya vyema kwenye michezo tunayoshiriki. Namaanisha kwamba tunahitaji kuwa na michezo mingi zaidi ili kupata uzoefu na kuweza kushindana vizuri, hususan kwa mashindano yetu yajayo.
Kiuhalisia imekuwa mechi bora sana, kila mmoja amenufaika na kufurahia kwa namna yake. Senegal na Uganda wametupa mechi nzuri na bora, lakini kuna mechi nyingine kubwa zaidi, Tanzania dhidi ya Senegal siku chache zijazo. Kutoka hapa Black Rhino Karatu, jina langu ni Kennedy Moses wa Azam Sports.
Kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa ya Kenya The Harambee Stars Ben McCarthy ametangaza kikosi cha wachezaji 25 ambacho kitashiriki michuano ya CHAN. Miongoni mwa waliojumuishwa ni mshambuliaji Masud Juma ambaye amerejea kukipiga kwenye ligi ya ndani baada ya uzoefu wa kimataifa. Austin Odongo wa Shabana FC ndiye mchezaji mwenye umri mdogo zaidi na hii ni rekodi kwake kwa mara ya kwanza kujumuishwa kwenye kikosi cha wakubwa cha Kenya kwenye mechi za kimataifa akiwa na umri wa miaka 18 tu. Golikipa wa zamani wa Yanga na Mtibwa Sugar za Tanzania Faruk Shikalo pamoja na Mohamed Bajaber anayehusishwa kuja kujiunga na ligi ya Tanzania ni majina mengine yaliyojumuishwa kwenye kikosi hicho cha mwisho. Kenya itacheza mechi yake ya kwanza Agosti 3 dimba la Moi Kasarani dhidi ya DR Congo. Kwa baadhi ya wachezaji wanasema morali kwao ipo juu na hakuna kilichopungua.
Wakam si tuko ready as long as hiyo ilikuwa preparation ya CHAN, so si bado preparation inaendelea. So we are on, we are up to it. Task iko hapa mbele ni CHAN, focus iko tu kwa CHAN, hakuna kitu imeshift. Ni tu kuwa psyched up, kusaidia hao wengine pia kuwapatia morale, kuwa motivate. Hakuna kitu ngumu, ni part of learning, ni career yetu, so lazima tuzitackle tu. Hakuna ati timu ngumu, si pia si ni wangumu tu. Ukiangalia wamechagua the best of the best kwa country, so hiyo experience itasaidia. Kwa ball kuna levels, naweza sema as long as pia tunacheza local league, we are professional players, so tukitoka hapa tukienda kwingine lazima watu treat vi professional because we are professional players. Hakuna ati mchezaji ni wa Bidco ni wa nini. Watu treat tu vile watatreat wachezaji wao, because ukiangalia I think ilikuwa in terms ya levels of professionalism, so they need to treat us as professionals.
Ni ambition ya kila mchezaji kurepresent country. Kucheza local football na una represent country pia ni privilege poa sana, cause most of our players sahii wanacheza foreign based teams. So local player ukipata chance kwa team ya national team yenyu unaichukua kama chance kwako, cause ni hard sana kupata local player anapata chance kwa national team na kuna foreign based players. I'm lucky that most of the midfielders called up for the national team. Nime play now at some point. So na feel hiyo gelling haiko mbaya sana cause at some point tumecheza nao, so niko happy sana, nasema niko lucky ku have players nimecheza nao at some point. It's a pressure on me and every attacker cause for the team to win we must score a goal. So hiyo ni pressure. Na it's not the first time, so Gor Mahia has a lot of fans and that's a lot of pressure playing for Gor Mahia. So I think to me I'm used to that pressure and I'll just have to do my best.
Baada ya kuwasikiliza wachezaji hawa wakizungumza, kwa sasa naungana na mwandishi wetu Zan Mohamed akiwa Nairobi kwa ajili ya kuweza kufahamu wanasema nini huko kuhusiana na kikosi ambacho kimeweza kutangazwa. Zan, habari ya Nairobi?
Nashukuru sana kaka Akida, uko salama kabisa, si uko?
Kwanza kabisa ningependa kufahamu Wakenya ni kipi ambacho wanakizungumza kuhusiana na kikosi hiki ambacho kimeweza kutangazwa na kocha Benni McCarthy.
Ya kweli kikosi kilitajwa rasmi cha wachezaji 25 jana baada ya wale wachezaji wengine kwa sababu waliitwa zaidi ya 25, lakini jana ndo kikosi cha mwisho zaidi ambacho kitaipeperusha bendera ya Kenya kikitajwa, lakini Wakenya wamekipokea kikosi chao kwa sababu mwalimu kama ambavyo alivyosema hawezi ridhisha kila mtu, hawezi ita kila mchezaji kwa sababu yeye anaangalia na mahitaji yake ya kiufundi zaidi. Kwa hivyo Wakenya wamekipokea kikosi na Wakenya wapo tayari kuisapoti Harambee Stars kuelekea CHAN.
Kuna Wakenya wamewapokea vizuri, lakini kuna maingizo mapya ikiwemo la kinda huyo Austin Odongo, mchezaji mwenye umri wa miaka 18 pekee. Hii inaleta taswira gani kwa soka la Kenya?
Yes, kweli Austin Odongo ukimwangalia ni kijana mdogo miaka 18, ndo mwanzo msimu wake wa kwanza kabisa kwenye ligi kuu, anakiwasha pale Shabana, lakini ukiangalia nambari zake magoli 7 na assist 1 kwenye msimu mmoja. Mtoto kama kijana kama ule kwenye nafasi ya ushambuliaji, hii inaonyesha kwamba mwalimu Benni McCarthy pamoja na benchi lake la ufundi wameangalia kitu ambacho kinaweza ikawa ni hazina ya taifa, kwa sababu kuna washambuliaji wengi ndani ya ligi kuu, lakini ukiona Austin Odhiambo ameitwa kwenye majira ya mwisho mwisho kabisa kuelekea kuitaja kikosi, basi ujue aliona kitu tofauti, kitu ambacho kinaonyesha Austin Odongo mwanzo ni mpambanaji, hata ukimuona uwanjani haogopi. Kwa hivyo ni mwamko mpya na anajaribu kukuza vile vipaji ama wale vijana ambao wanahitaji kushikwa mkono kuwa kuisaidia Harambee Stars kwenye kikosi cha timu kubwa miaka ijayo.
Kwa kumbukumbu zangu kama ziko sahihi, mchezo wa mwisho ambao Harambee Stars walicheza ulikuwa ni dhidi ya Combine ambayo ilipatikana hapo Kenya, lakini hawajapata mchezo wowote ule wa kiushindani. Je, ipo mipango ya Harambee Stars kupata mechi za kirafiki labda?
Ya, kuna mechi ambayo ilikuwa ni wachezaji wa zamani wa Kariobangi Sharks waliweza kujumuika wakapata mechi ya kirafiki na kikosi cha Harambee Stars, na ni mechi ambayo pia iliibua Felix Oluoch Mboya, mshambuliaji wa Posta Rangers ambaye Benni McCarthy mwalimu wa timu ya taifa akaweza kumuita, lakini mpaka sasa tuna taarifa yote kwamba kutakuwa na mechi za kirafiki, lakini huenda shirikisho pamoja na idara husika imeweza kupanga mikakati ili kuhakikisha kwamba wanaweka wachezaji, kwa sababu tayari tushajua wachezaji ni hao ambao wanaenda kuipeperusha bendera ya Kenya kwenye CHAN. Basi huenda kama zitakuwa taarifa za kuwa na mechi za kirafiki tutazichukua na kikosi kitakuwa imara kutokana na mechi hizo.
Nikushukuru sana Zani kwa wakati huu. Pasi na shaka umeshalipia kisimbuzi chako na subiri kutazama Vitasa Jumamosi.
Kabisa kabisa, Karim Mandonga, Ibra Class.
Naam, shukrani sana. Ni mwenzangu huyo Zani Mohamed kutoka Nairobi pale Kenya akiweza kutufahamisha yale ambayo yameendelea katika majina yale ya 25 walioitwa katika kikosi cha Harambee Stars. Huu ni Mshike Mshike. Kabla hatujapata mapumziko, ni kufahamishe yale tutakayoona nikirejea. Kesho asiye na mwana elekejiwe mzani kuhalalisha usiku wa ngumi jiwe Jumamosi hii. Na usajili ligi kuu soka Tanzania bara waendelea kuwa gumzo. Naam, nikukaribishe tena katika Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Shirikisho la soka Afrika CAF limemteua Atsino Etwanyanyukwa kuwa mwamuzi wa kati atakayechezesha fainali ya WAFCON 2024 kati ya Nigeria na wenyeji Morocco Jumamosi hii. Mwamuzi huyo ni moja kati ya wanadada waliofanya vizuri tangu kuanza kwa mashindano haya na anakwenda kuweka historia ya kuwa mwamuzi wa kwanza kutoka Namibia kuchezesha mchezo wa fainali. Atasaidiwa na Alice Umutesi kutoka Rwanda pamoja na Tabara Mboji wa Senegal.
Happy to be here. The first expression was like I was so emotional. I didn't expect this at all. I didn't even dream about it.
Nimefurahi sana kuwepo hapa.
As you know, we are a lot here, so I didn't expect this.
Mtazamo wangu wa kwanza nilikuwa ni mwenye hisia sana.
As you know, WAFCON in Africa is a big competition.
Sikulitegemea hili na wala hata sikuwahi kuliota hili.
It's like not pressure, but then it's a thing of how are we going to handle it, the way we are going to handle it, and also not to put ourselves under pressure that yes, let's say it's watch us, but then we have to go in with the thing that everyone is watching and learning from us to give what we know what we are capable of, and we are ready to do it.
Unajua tupo wengi hapa, hivyo sikutegemea hili. Unajua kwa hapa Afrika, WAFCON ni mashindano makubwa, sio swala tu la kuwa na presha, bali ni namna gani tunaenda kukabiliana nalo, lakini pia kutojiweka sisi wenyewe kwenye presha yoyote. Tunapaswa kwenda pale na kutambua kuwa kila mtu anatazama, wajifunze kutoka kwetu na kile tunachoweza kukifanya, na tupo tayari kwa hilo. Binafsi najiona nina uwezo, nina talanta ya kufanya, na kwa vile wameona naweza kufanikisha hilo, lakini pia kuonesha kile nilichonacho ndani ya uwanja.
Personally, I feel I got potential. I have talent on it, and also it's a thing that, yes, they have seen what I am capable of, and also just to showcase what I have, the talent I have, so I go and show on the pitch.
Naweza kukiri kuwa presha ipo, lakini ni fahari kuwa nayo. Hata sijui nisemaje kwa sababu bado nipo kwenye hali ya mshangao, lakini kila kitu kinawezekana. Namibia wanaunga mkono chochote kinachohusiana na michezo.
Let me say it's everything.
Nafikiri wamekuwa wakilisubiri hili na ni kama vile niliwaambia wasubiri, maana sikujua CAF walikuwa na mpango gani na mimi.
Pressure, yes, it's there. I know it's there, but also it's a privilege to have it. I don't even know what to say because I'm like in shock, but then with God, everything is possible.
Hivyo kwa sasa najua watakuwa na furaha, kila mtu atakuwa na furaha na familia pia itakuwa na furaha.
For sure, they are happy. I'm telling you, they were happy. Everyone was happy. I like the support from them. I was so happy and emotional at the same time. So I'm happy for them.
Naye mkuu wa idara wa waamuzi kutoka shirikisho la soka Afrika CAF Desire Noumadeu amesifu uteuzi huo.
Thank you for giving us the opportunity to highlight the way we are working. To final, for us, it's the quality and the performance.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa kutupa hii fursa ya kuelezea namna tunavyofanya kazi zetu.
The referees who have been appointed from what they have been doing throughout this competition, from the training, from the performance in the officiating, and for the they have been consistent in their quality
Uteuzi wa waamuzi kwenye fainali, msingi mkuu ni ubora na kiwango. Waamuzi walioteuliwa ni kutokana na kile walichokuwa wanakifanya kwenye haya mashindano, kuanzia mazoezini hadi kwenye uwanja wa mechi. Lakini pia na utayari. Wamekuwa na mwendelezo wa ubora wao na viwango vyao, namna wanavyofanya maamuzi, namna wanavyotafsiri utawala kwenye eneo la penati, udhibiti wa mchezo na wachezaji na umiliki wa mchezo kama nilivyosema, na kuuelewa mchezo wa mpira wa miguu.
in terms of tactical anticipation, penalty area control, decision making, players and game control, as I was saying, and also the two assistants are among the young who are coming up.
Na wasaidizi hawa wawili ni miongoni mwa waamuzi vijana wanaochipukia. Wameonyesha ukuaji mkubwa sana kutoka mashindano yao ya mwisho kushiriki pamoja na haya.
They have shown very progress from their last
Mechi zote wanazopangiwa wamekuwa wakionyesha ubora zaidi na zaidi, lakini cha mwisho ni kuwaonyesha na kuwaambia waamuzi kuwa ukifanya vizuri basi unastahili mambo mazuri.
all the matches they are shown to improve their performance better. And the last point is also for us to
Tugeukie sasa upande wa Vitasa. Mapema leo kumefanyika mkutano wa waandishi wa habari ambapo umelenga kuhanikiza usiku wa Vitasa ambapo utafanyika Jumamosi hii ya Julai 26 kwenye viwanja vya Leaders Club. Kesho mabondia wote watapima uzito. Mwandishi wetu Khadija Halifa anakuja na taarifa kamili.
Hatimaye ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi wapenda vitasa imewadia, ikiwa hii leo mabondia mbalimbali wametembea katika studio za Azam TV kuelezea namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika pambano hilo.
Yaani sasa hivi nafikiri kwamba kipigo anachokutana nacho sio kipigo cha kile kilichopita. Hichi ni kipigo zaidi ya kile. Sababu kwanza ni kipigo cha ghadhabu, afu ni kipigo ambacho kwa sababu anazidi kupaza sauti yake, basi nafikiri hichi kipigo unachokutana nacho ni kipigo kikali sana zaidi ya kile cha kwanza.
Said Bwanga ajiandae sana kwa sababu katika mechi zake zote alizocheza mimi nafikiri zilikuwa ni kama sparring au ni interview. Hii ndio mechi yake ya kwanza.
Wa kipindi kile sikuwa na mzoefu wa kucheza fight ngumu. Ile ndio ilikuwa fight yangu ya kwanza, nimekubali nilipoteza, kwa hiyo hii ni rematch. Kwa hiyo ni pambano la marudio. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nifanye kwamba Nishakutana na uzoefu mkubwa sana, nishacheza mapambano ya kimataifa mengi sana. Niwaambie tu au nimwambie tu Ibra kwamba sasa hivi amekalia kuti kavu. Muda wowote saa yoyote linadondoka tarehe 26. Mpaka leo kwenye leo yenyewe simuoni hapa. Kwa hiyo tayari anaonyesha nidhamu ya uoga.
Mtoto siku zote alikuwa ananitaka, ananikimbilia kimbilia. Sasa nasemaje, mimi siku zote sinaga kazi mbovu. Uwaga wote wanaonikimbilia hakuna mtu mmoja hata anayetoboa. Yaani ni kipigo tu. Sasa Alex ajiandae tarehe 26 nitampiga kama sijui niseme kitu gani ninachokipiga. Sijui niseme kama nakunguta nani uzulia lile ndo nitashika kama fimbo nitampiga leo nitamchakaza.
Kitu kimoja, mimi na Laurent tushai kukaa, kuna muda tushai kuwa pamoja, kwa hiyo tunajuana. Na kitu kimoja ambacho watu hawajui, wakati wewe unanisoma tukiwa pamoja na mimi nakusoma.
Huyo sio Shabani kaoneka, yule Shabani kaonewa, kwa sababu yule analia shida. Kama alishinda kwenye pambano, shida analia za nini sasa? Leo nakwambia tajiri wa madini, tajiri wa madini, tajiri wa kokoto yule. Ana mfumo wote. Karim Mandonga ni mtu wa kazi na anafahamika. Nia tunayo na nguvu tunayo. Kipindi hicho tulikuwa tuna njaa, sasa hivi tuna uhakika wa kula works time muda wote. Sasa mimi Shabani kaonewa hawezi kuniambia swala lolote. Yaani anataka tutampiga, ataki tutampiga tu. Kivyo vote vile. Na washabiki wangu wakae makini kabisa. Waangalie tarehe 26 kuna ngumi Mandonga amekuja nayo. Ngumi hiyo inaitwa ngumi kirumbirumbi. Iko kirumbirumbi kina madhara. Akipigwa laiti ya kichwa, ubongo unafuta kumbukumbu. Hawezi kumbuka swala kama anapigana na Mandonga au anapigana na refa. Na kama anapigwa kwenye tumbo, mwili unagawanyika. Mtu akipata ajali anachukuliwa na ambulensi moja. Sasa mtu mmoja anabebwa na ambulensi 4. Serikali tusaidie siku hiyo. Azam, Meja Semunyu, siku hiyo watusaidie kuomba serikali ilete ambulensi 4 kwa Shabani kaonewa.
Ni Julai 26 Jumamosi hii, ikiwa mabondia mbalimbali wanatarajia kupanda ulingoni, lakini moja kati ya mapambano ambayo yanasubiriwa kwa hamu ni kati ya Nasibu Ramadhani na Ibra Classic. Cha kufanya mtazamaji wa Azam TV, lipia kisimbuzi chako kwa wakati ili kuweza kufurahia burudani hizo. Nikiripoti kutoka hapa katika studio za Azam TV Tabata jijini Dar es Salaam, Hadija Alifa, Azam Sports.
Na ili uweze kushuhudia ngumi ya kilumbilumbi, basi lipia kisimbuzi chako sasa ili uweze kuepuka ule usumbufu wa kimtandao. Tukiendelea kutazama mengine katika mshike mshike, usajili duniani kote huwa unakusanya macho na masikio ya wapenda mchezo wa mpira wa miguu ambao hutamani kufuatilia kila aina ya taarifa kufahamu nani anaingia na nani anatoka kwenye klabu gani. Vijiwe vya magazeti ni moja ya maeneo yanayokusanya watu hapa nchini wakifuatilia usajili wa wachezaji kwenye klabu zao pendwa za Simba na Yanga. Kamera ya Mshike Mshike leo imewanasa baadhi ya wasomaji wa magazeti ambao ni mashabiki wa Yanga kwenye kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi, Dar es Salaam, na hapa mjadala ni ule ule wa usajili.
Ni Yanga mpaka mseme. Neno mseme haikuwa inamaanisha kwamba waseme wao, si unanielewa vizuri, bali wanatakiwa waseme wale ambao tunawafunga kila siku. Kuna timu ambazo hazitakiwi kuzungumza, inatakiwa wazungumze wale ambao wanafungwa kila siku kwamba tumechoka. Wakisema tumechoka, basi na sisi tutaacha swala la usajili. Lakini tukizungumzia kwenye Yanga hii mpaka useme, maana yake unaona kuna wachezaji kibao ambao tayari imekuwa ni jicho ama ni lenzi ya Young Africans. Na tunapozungumzia kuhusiana na swala la usajili, unazungumzia, umeona kuna tetesi pale za Shabalala, mzee Kikoti, mimi namuita mzee Kikoti, ni mwamba ambaye akija pale Yanga pia ana uwezo wa kutusaidia.
Msajili wa wachezaji kama Conte, usajili wa mchezaji kama Chikola na usajili wa wachezaji wengine ambao ni ingizo jipya kwenye msimu huu 2025 2026. Naweza nikasema Yanga yetu kupitia viongozi wetu na usajili wanaofanya, ambao malengo yetu injinia ameshayasema toka awali, tuna jicho la kwenda robo fainali. Yaani hilo ni lengo namba moja ambalo kwa usajili huu ambao Afrika Mashariki na Kati wanautazama katika jicho la kiufundi, hasa tukizungumzia mpira, ni usajili ambao unakwenda kutupa lengo namba moja, lakini katika moja unaweza ukapata na mbili. Injinia akasema tukifika robo tutaangalia malengo mengine hapo hapo. Kwa hiyo mimi kama mwana Yanga nasema wana Yanga wote, sasa ni muda wetu wa kubeba tofali na kuwapa nguvu na kuijenga nyumba ya Young Africans Sports Club ambayo itatoka Tanzania kwa mara ya kwanza. Tunataraji msimu huu Tufanye maajabu katika mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki, kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika ndani ya ardhi ya Tanzania, ambayo ni ardhi iliyobarikiwa na kupata kiongozi mwanamke shupavu namba 1 Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya Samia na Watanzania, Yanga inakuja kuwapa heshima kwa usajili wa mwaka huu.
Kwa kweli usajili wa mwaka huu wa Dar es Salaam Young Africans ni usajili tishio hatari sana, kwa sababu wana malengo makubwa Yanga kutoka walipokuwa sasa wazidi kuleta makombe zaidi. Katika makombe 6 walioshiriki msimu uliopita wamechukua 5, wamekosa moja tu. Sasa hilo moja tunataka tulifanyie kazi vizuri msimu ujao liweze kurudi pale Jangwani pale. Kwa usajili huu nadhani injinia anatutendea haki wananchi. Yaani huyo Conte Chikola watakichafua vibaya sana msimu unaokuja, kwa sababu yani wamekuja kikazi pale. Shughuli yake itakuwa ni nzito. Yaani kocha mpya pale anakuja kuiongoza, yani pale alipoishia mwenzake anakuja kuendeleza, kwa sababu mwenzake hakuondoka kwa mabaya, aliondoka kwa mazuri, anakuja kuendeleza pale pale alipoishia. Kwa hiyo nadhani Yanga msimu unaokuja itakuwa hatari sana.
Wagosi wa Kaya Coastal Union wanaendelea na usajili wa wachezaji pamoja na kumpata kocha ambaye atakinoa kikosi hicho kwa msimu mpya wa mashindano. Akizungumza na Azam Sports, ofisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri amesema kuwa mpaka kufika mwanzoni mwa mwezi wa 8 watakuwa wameshaanza kambi.
Actually kinachoendelea sasa hivi ndani ya klabu yetu ya Coastal Union ni harakati za usajili na zimefikia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tunavyozungumza kamati zetu za ufundi pamoja na kamati ya usajili tayari zimeshakamilisha mapendekezo yao kwa kamati ya utendaji. Kwa kilichopo sasa hivi kwa kamati ya utendaji ni kuyapitia yale mapendekezo ya kamati zetu mbili hizi na kuyafanyia kazi kwa 100% ili yaweze kutimia. Na tunachoshukuru ni kwamba kamati yetu ya utendaji usiku na mchana inazidi kwenda mbio, kulia, kushoto, kusini, kaskazini, ili kuhakikisha ya kwamba kwa namna yote ile kukamilisha sajili zote ambazo zinatakiwa na kamati yetu ya usajili pamoja na mapendekezo yaliyotolewa na kamati yetu ya ufundi. Na pia ikumbukwe tulimaliza msimu tukiwa tuna kaimu kocha mkuu. Kwa hiyo pia moja katika mambo ambayo sasa hivi tunayafanya ni kukamilisha dili la head wa kamati, head wa benchi la ufundi kwa maana ya kocha mkuu, ambacho nacho pia kwa 100% kimeshakamilika. Kwa hivi tunavyozungumza tayari kocha mkuu pamoja na kamati yetu ya utendaji wanashirikiana kujenga kikosi gani tutakuwa nacho kwa msimu ujao, lakini kiwe cha aina gani. Lakini napenda niwaambie tu wana Mangush na wana Coastal Union kwa ujumla, safari hii usajili wetu unafanyika very scientific. Nikisema very scientific kwa maana ya kwamba wale ambao tunawaacha kwa sababu za kimsingi, lakini wale ambao tutawachukua pia kwa sababu za kiperformance. Ambacho kitu kikubwa tunachoahidi, tutaanza msimu vizuri, tutauendesha msimu vizuri na tutaumaliza msimu vizuri.
Ofisa habari wa Wanamangush huyo Abbas El Sabri anatupa nafasi ya kupata mapumziko mafupi. Tutakaporejea bado yako mengine ya kukufahamisha hapa katika Mshike Mshike. Kama ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshike Mshike, kuna nami Akida Kilango. Aliyekuwa kocha mkuu wa Tanzania Prisons Amani Josia ameachana na klabu hiyo baada ya kuisaidia kubaki ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa 2025-26, huku akilipongeza shirikisho la soka nchini TFF na serikali kwa kukubali wenyeji wa michuano ya CHAN. Augustine Mgendi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kocha Amani Josia anaachana na timu ya Tanzania Prison akiwa ameisaidia kusalia ligi kuu ya Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2025-26, ambapo kwa sasa akiwa mjini Musoma anasema mkataba wake ulikuwa wa miezi 6.
Jambo zuri ni kwamba tulifikia malengo yale ambayo alikuwa ameyaweka, lakini ni jambo la kushukuru Mungu kwamba tumefika mwisho na tuliweza kuzungumza kwa kile ambacho wao walikuwa nacho na walinionyesha pia ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ninachoweza kusema tu ni kwamba tulimalizana vizuri na pasipokuwa na shaka, na ni jambo la kuwashukuruni sana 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 kwa sababu tulifika mwisho, na mwisho wa siku mimi kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba nilihitaji kidogo kupata muda wa kuadjust kwa sababu nilikuwa na season moja ambayo ilikuwa na purukushani nyingi.
Hata hivyo, anashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano kuwa mwenyeji wa michuano ya CHAN inayotarajiwa kuanza hivi karibuni hapa nchini na kusema matumaini makubwa anayo kwa timu ya taifa kufanya vizuri.
Kwanza ni kushukuru CHAN kufanyika hapa nyumbani. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kufanikisha Sisi kuwa miongoni mwa host wa hiyo michuano mikubwa sana, na ni fahari kwetu pia kutangaza nchi yetu pamoja na vyote vilivyomo ndani ya nchi yetu.
Kocha Amani Josia kabla hajaungana na timu ya Tanzania Prison amekuwa na timu ya Geita FC inayoshiriki championship kule mkoani Geita. Augustine Mgendi, Azam Sports.
Tuelekee sasa mkoani Dodoma ambapo shamra shamra kuelekea msimu wa 6 wa mbio za riadha za NBC zimezidi kupamba moto jijini Dodoma, huku benki hiyo ikikabidhi pikipiki 10 kwa jeshi la polisi ikiwa ni sehemu ya kurejesha kwa jamii. George Mbara kutoka Dodoma ametuandalia taarifa ifuatayo.
Msimu wa sita wa mbio za NBC Marathon utatimua vumbi lake Jumapili katika jiji hili la Dodoma, ambapo kuelekea kilele cha mbio hizo, waandaaji benki ya NBC inakabidhi pikipiki 10 zenye thamani ya shilingi milioni 28 kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama katika jiji hili.
Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia kutakuwa na watu zaidi ya 24,000, 12,000 wakimbiaji, lakini kuna wengine 12,000 hawatakimbia. Hii inatoa fursa kubwa kwa mkoa wa Dodoma. Lakini tukasema pia pamoja na hayo, mchango wetu pia kwa jeshi la polisi ili kuweza kuimarisha shughuli zake za kila siku, kulinda Watanzania. Kwa tumetoa pia pikipiki hizi 10 zenye thamani ya milioni 28.
Akipokea pikipiki hizo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa wilaya Jabir Shekimweri amepongeza benki hiyo kwa namna inavyoshirikiana na jamii.
Mwaka jana aliwasilisha ombi, mnatusapoti katika afya na maeneo mengine mbalimbali, lakini aliomba muone pia uwezekano wa kutusapoti katika kuimarisha usalama wa mkoa kwa kuwezesha askari wetu kufanya doria zaidi. Kwa hivyo leo tukiona mmetuletea pikipiki 10 za karibu milioni 28 kwa kuitikia rai ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunafarijika sana.
Shekimweri pia amewataka wakazi wa jiji la Dodoma kujitokeza kwa wingi kushiriki pamoja na kutumia fursa hasa za biashara kwa ajili ya ugeni utakaofika kushiriki mbio hizo.
Pia kwa Wanadodoma tuendelee kuwakarimu wageni wetu, jitokeze tuuze bidhaa mbalimbali kipindi hichi cha mbio. Watu wakishakimbia wanataka matikiti sana, wanataka ndizi sana, wanataka zabibu. Kwa hivyo tujitokeze tufanye biashara hizo, lakini tuwe wakarimu na kuwasaidia wakimbiaji pia wakimbie kwa ufanisi.
Josh Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Tukielekea katika taarifa nyingine sasa, tuelekee huko mkoani Tanga ambapo nusu fainali ya mashindano ya Maji Cup inatarajiwa kufanyika hapo kesho katika viwanja vya Kumba wilayani Pangani, ambapo timu 4 za Dawasa, Zara, Bunda pamoja na Ruwasa zikiminyana kuisaka tiketi ya kutinga hatua ya fainali. Mariam Shedafa na taarifa zaidi.
Katika mechi ambazo zimechezwa leo kwenye viwanja vya Galanosi na Mizani, timu ambazo hazijafanikiwa kuendelea na michuano hiyo ni pamoja na wenyeji Tanga Uwasa, Makonde, Mwanza Uwasa na Land Water ya Zanzibar.
Naona hapo leo ndo tumefika tamati kwa sababu hii ni robo finali, ukifungwa kwa heri. Kwa leo sisi tushapoteza, naona tunajipanga msimu ujao.
Leo tumeingia nusu, tumeshinda hii robo, tumeingia nusu. Maana yake mechi inayofuata ndio nusu, tukiwini hiyo ndio tunaenda finali.
Kwa upande wa netball, timu ya Shinyanga inaongoza ikifuatiwa na Mbeya, Dawasa, Tanga na kisha Morogoro. Na hapa mjumbe wa kamati ya maandalizi ya mashindano hayo anaeleza maandalizi ya nusu fainali ambazo zinafanyika wilayani Pangani.
Tunatarajia kuanza mchezo wetu wa nusu fainali ya kwanza majira ya saa 4 na nusu fainali ya pili itachezwa majira ya saa 9 mchana. Maandalizi yako vizuri, kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Wakazi wa Pangani na vitongoji vyake, mimi Mzalamu najua mdigo mzigo, lakini tukutane hapo uje kuona kandanda Kitale kipute Maji Cup ndio habari ya mjini, lakini Azamu hamna nitoa mkosi.
Fainali za mashindano ya Maji Cup zinatarajiwa kufanyika Jumapili hii kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo Waziri wa Maji Jumaa Aweso anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mshambuliaji wa Newcastle United Alexander Isak ameuambia uongozi wa klabu hiyo kuwa anataka kuondoka na kwenda kutafuta changamoto mpya sehemu nyingine katika dirisha hili la uhamisho la msimu wa joto. Tupate taarifa zaidi.
Mswideni huyo mwenye umri wa miaka 25 hajasafiri na kikosi cha Newcastle United chini ya kocha Eddie Howe kwa ziara yao ya maandalizi ya msimu mpya nchini Singapore kutokana na kukabiliwa na majeraha licha ya kuwa na uvumi kutaka kuondoka klabuni humo. Alexander Isak
Anayewindwa na mabingwa wa England Liverpool ameifahamisha Newcastle nia yake ya kuondoka kwenye klabu hiyo, ingawa hajatoa taarifa rasmi ya kuachana na Magpies katika msimu ujao hadi leo. Uongozi wa klabu hiyo unafahamu nia ya Isak msimu huu wa joto kuwa hayuko tayari kuitumikia timu hiyo kwenye msimu ujao wa ligi kuu England, ambapo mkataba wake wa sasa unamalizika mwaka 2028. Isak amebakiza miaka 3 katika mkataba wake, hivyo Newcastle wako katika nafasi nzuri ya uhamisho ambapo Liverpool imesema iko tayari kulipa pauni milioni 150 kumnasa mchezaji huyo. Mabingwa hao wa ligi kuu England Liverpool tayari wamemsajili mshambuliaji Hugo Ekitike kutoka Eintracht Frankfurt kwa mkataba wenye thamani ya pauni milioni 79. Isak alisajiliwa na Newcastle United akitokea Real Sociedad ya Hispania inayoshiriki La Liga Agosti 2022, akifunga zaidi ya mabao 60 katika michezo 109 aliyoichezea timu hiyo hadi sasa, huku msimu uliomalizika wa 2024-25 akifunga mabao 23. Juma Kinanguka, Azam Sports.
Namna kwa ripoti hiyo ya Juma Kinanguka tunafika tamati katika Mshike Mshike usiku huu, lakini kabla ya kuhitimisha nikukumbushe yale tuliyokuwa nao ni pamoja na haya. Taifa Stars kuvuna bilioni 1 za Kitanzania endapo tu ubingwa wa CHAN utasalia hapa nchini. CAF ya mkabidhi rungu mwanadada wa Namibia kuamua bingwa wa AFCON 2024. Na kesho asiye na mwana ile kijiwe mzani kuhalalisha usiku wa ngumi jiwe Jumamosi hii. Red corner, blue corner. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia mtozi alikuwa ni Fatma Abdallah Chikawe. Mimi ni Akida Kilango, nikukumbushe posho sio deni.